Classic Barbershop ni saluni yenye muonekano wa kisasa kabisa inayotoa huduma bila kuzingatia jinsia ya aina yoyote. Huduma zetu ni pamoja na kunyoa nywele mitindo yote, scrub, tunasokota dread, massage, pedicure, tunatoboa vipini, manicure, kucha kwa akina dada, wax mwili mzima, kubwa kuliko tunapamba maharusi. Mazingira yetu ni ya ki-VIP, parking ya uhakika na watoa huduma wenye ubobezi wenye viwango vya hali ya juu. Tunapatikana Mtoni Kijichi, jirani na Sheria Lake Oil. Wasiliana nasi kwa simu namba 0694 94 95 05, 0694 94 95 05. Karibu Dar City Classic Barbershop upate huduma yenye uhakika na unadhifu wa hali ya
Frank, hatimaye kichwa umekipiga brichi. Tulidhani pengine wewe hautakuwa miongoni mwa wale ambao wameitikia wito wa afisa habari kwenye kile alichokuwa amekiagiza kwamba mechi hii ya CR Belouizdad, Yanga akiwa ni mwenyeji wa mchezo, basi sharti ni moja tu, brichi itembee kwenye kichwa. Naona leo umeamua kutimiza kile ambacho watu walikuwa wanajiuliza atapaka vipi na ule upara.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu na pia niwape pole wale watu ambao wote walizani kwamba mimi sina uwezo wa kuweka bridge kwa sababu labda huwa sinaga nywele. Hakuna binadamu ambaye hana nywele, huwa ni maamuzi tu. Kwa hiyo niwape pole, hiyo imekula kwenu. Bridge imekaa, nywele sina lakini bridge imekaa.
Brichi imekaa.
Pia nimpongeze msemaji wetu kwa sababu bwana, nimepigiwa simu nyingi sana, nyingi sana. Watu wakimpongeza Ally Kamwe, lakini kumfikia hawawezi kumfikia. Namba ya simu ya Ally Kamwe hawana.
Hawana.
Ila kwa kutumia chombo hichi Frank Yanga, ujumbe huu umfikie Ally Kamwe kwa sababu baadhi ya wafanyabiashara wa saluni wengi sana wamempongeza kwa sababu kuna idea ambayo mwenzetu anaitoa kiukweli, wanaweza wakaibeza, lakini mwisho wa siku inakwenda kunufaisha baadhi ya watu.
Frank Yanga.
Kwa hiyo usije
Kwa hiyo Pacome Day haijaenda bure, kuna watu wameneemeka kwenye mifumo yao.
haijaenda bure, haijaenda bure. Nimeenda saluni mbalimbali wakisifia, wakiipongeza pia Young Africans, wakisema kwamba idea hizi ambazo msemaji wetu anazozitoa maana yake kwamba kuna muda kila muda zinakuwa zinaneemesha watu tofauti tofauti. Kwa hiyo kesho kana kesho kutwa unaweza kashangaa, tuje labda na kuku, labda njoni na kuku uwanja wa Taifa. Hivi wewe kama una banda la kuku, wewe hujauza kuku? Kwa hiyo hii ni taaluma na taasisi kubwa kama Young Africans. Hii ndio neema ambayo unatakiwa uifanyeje, uifuatilie. Kama wewe hujaifuatilia Young Africans kwa hizi neema ambazo anazozitoa msemaji au performance ya klabu ya Yanga au ukubwa wa Young Africans, wewe bado hujawa Mtanzania.
Moja kwenye lile ambalo mliambiwa kulifanya mmelitimiza. Tayari nywele zimeshapendeza. Pacome anasomeka vizuri hapo kwenye kichwa. Kinachosubiriwa ni dakika 90. Vipi unavyozitazama dakika hizo? Pengine zinakutia wasiwasi wowote kwa aina ya kikosi ulichonacho na kwa namna ambavyo unaitumaini mechi hii kufufua safari ya kwenda robo finali?
Hilo pia nitamtangulize pia Mwenyezi Mungu kwa sababu mashindano ya Afrika kila mtu huwa ana tabia ya kufocus kushinda nyumbani. Of course wao walitufunga nyumbani wao, na sisi tunapambana kwa kumshirikisha Mwenyezi Mungu tushinde hapa uwanja wa Taifa, kwa sababu tumeangalia kikosi chao wakicheza na Mwarabu, tumeangalia kikosi chao tukicheza na sisi. Kuna mapungufu ambayo sisi tunayajua wana Yanga, tumeyafanya vipi kule ile mechi tukaipoteza kule mechi goli 3. Hiyo ni siri yetu, lakini mwambie tu kwamba mtu yeyote ambaye hanadhani kwamba Yanga hatatoboa mechi hii, huyo sio Mtanzania, kwa sababu mpaka wanyama wamehamasika.
Hadi wanyama.
Nimeona leo hii Simba akiwa, naona Simba porini, Simba lini ukaona Simba amepakwa bleach. Leo ndo mara ya kwanza nimeona Simba aliyepakwa bleach.
Simba aliyopaka bridge.
Ingia kwenye peji yangu utaona Simba aliyepakwa bleach. Kwa hiyo ukiona hivyo, hilo mimi sijui, kwa sababu mimi sio mtu wa hifadhi.
Sasa aliyempaka bridge Simba nani?
Ila nimeona Simba amepakwa bleach, nimeenda Pundamilia amepakwa bleach.
Sio edit za wajanja wajanja kaka hizo bwana.
Hamna brother. Sehemu ambako kuna neema, unajua kila kitu Mwenyezi Mungu anafungua. Umeelewa? Leo hii wanaopaka bleach wengi ni mashabiki wa Simba. Angalia vizuri. Wito umeitikiwa, watu wameitikia wito.
Yaani wanaopaka bridge wengi mashabiki wa Simba.
Nasema hivi, bleach waliopaka wengi ni mashabiki wa Simba kwa sababu semaji likishazungumza, wewe ni nani au mimi ni nani nibishe?
Hii imeendaje kwa upande wao ndugu yangu?
Maana yake kwamba watu wa Simba wengi, angalia leo washaanza cheki kule, washaanza kunionyesha.
Mbona unanipoteza hivi?
Mimi nakwambia kweli, wengi washaniambia bana tunapaka bridge kwa sababu ya ku appreciate kile ambacho msemaji anachokizungumza.
Huko hamna kitu.
Of course Huu mpira sio uadui. Maanake kwamba kama ana kitu Yanga amefanya kitu kizuri, lazima na wewe appreciate. Sisi shida yetu ni moja tu. Jambo hili ni moja tu, dogo tu, kwamba leo kivyovyote, kwa aina yoyote, kwa mazingira aina yoyote, kwa mtazamo aina yoyote, Young Africans anaenda kushinda huu mchezo. Haijalishi ni magoli mangapi, lakini Young Africans anakwenda kushinda huu mchezo, kwa sababu ukiangalia tulivyoipambania timu yetu mpaka kufika hapa. Mwanzo tulikuwa hatujawahi kufika makundi kwenye miaka 30. Leo
Hatuzioni sasa hivi. Nini ambacho kimesababisha kidogo mwitikio ushuke chini?
hilo siwezi kuzungumza kwa sababu hizo unazozungumza sijui sold out, sijui uwanja umejaa, hiyo inapatikanaga sana kwa wenzetu kwa sababu wana ujanja ujanja fulani wanaofanya. Na huo ujanja sisi tumeshaujua. Sisi tunatengeneza uhalisia wetu ambao unatuonyesha sisi thamani ya timu yetu ni ipi, thamani ya mashabiki wetu ni ipi, thamani ya viongozi wetu ni ipi, thamani ya wachezaji wetu ni ipi. Na ndio maana ukiangalia sasa hivi mpaka mechi itakapofika saa 1, ingia uwanjani angalia kama sio full house, njoo nyumbani Tabata, unapajua mpaka nyumbani nakupa kuku mzima.
Kama uwanja hautakuwa full house,
Njoo Tabata nyumbani nakupa kuku mzima, kuku mzima, kuku wa kienyeji jogoo nakupa mimi.
una uhakika kwamba uwanja utatapika?
Uwanja unajaa wangu, nimepigiwa simu kutoka Mbeya, nimepigiwa simu kutoka Morogoro, nimepigiwa simu kutoka nani huku wapi?
Njombe huko.
Sio Njombe, Mwanza. Watu wanakuja brother, hii mechi saa 1. Hii mechi saa 1. Umeelewa? Watu wanajaza huu uwanja mapema mno mpaka saa 12. Kama hujaingia uwanjani huwezi kupata siti ya kukaa. Huo ni ushauri wangu. Na kama ni mwanahabari una sehemu hujapata siti ya kukaa sehemu, wahi haraka ndani, ingia. Utakuja kunishukuru baadaye.
Lipi unalo sasa la kuambia wananchi kuelekea majira ya saa 1? Tumebakiza masaa machache sasa. Na matumaini yenu ni yapi kuelekea mchezo huu wa CR Belouizdad?
Jambo la kwanza ni kuiamini timu yako. Jambo la pili ni kuamini viongozi wako. Jambo la tatu ni wewe mwana Yanga. Full package ya maneno yako, full package ya sauti yako leo tukaitumie leo hapa uwanja wa Taifa. Kuhakikisha jambo la kwanza ni kuwapigia kelele hawa Waarabu mpaka maji.
Mtaweza mwanzo mwisho, mtaweza mwanzo mwisho eh?
Nisikilize sasa, mpaka maji waite mma. Sababu yake ni nini? Hawa tunawaonaga wakiwa kwao, lakini wakija huku huwa kuna nguvu ambayo inapungua. Lakini ile nguvu yetu sisi tuwafanyie fujo isiyoumiza. Maana yake kwamba tunakuwa tayari tushatengeneza confidence, nani, tushatengeneza nguvu ya kuwa mchezaji wa 12. Ukishakuwa mchezaji wa 12, maana yake unampa afueni goalkeeper, unampa afueni fullback na striker. Maana yake kwamba niwaambie tu kwamba leo hii mechi hii tunakwenda kutoboa mapema mno, mapema.
Bana, mimi nikushukuru sana kaka.
Asante sana, asante sana.